Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baadhi. Jambo la kwanza, napenda kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao waliweza kutuma michango yao na ikawa ni sababu ya jengo letu la msikiti katika eneo la Mbungoni Shika Adabu kufika hapa lilipofikia. Nafikiri tunafahamu sote ya kwamba alhamdulillah jengo hili tuliweza kulilianzisha pale tulipopata michango kutoka kwa mandugu zetu mbalimbali, miongoni mwao ikiwa ni maahawati wetu wa kutoka kikundi cha Safina kutoka hapo Mombasa, waliweza kututumia shilingi 370,000 na wakasema insha Allah watatutumia shilingi 30,000, na nina imani kuwa ziko njiani, zikinifikia insha Allah nitawaambia. Lakini pia Ummu Fatima akaweza pia kututumia shilingi 10,000 kutoka nje ya nchi ya Kenya, na pia mbunge wa Likoni Sister Mishi Mboko pia naye akaweza kuchangia shilingi 20,000. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Mwisho ni kuwahimiza ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuendeleeni kuchangia kupitia namba munayoiona hapo kwenye skrini zenu ili tuweze kulikamilisha jengo letu la msikiti. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema tena, isiwajalishe mimi kuwa katika nchi ya India. Insha Allah kazi itaendelea kama kawaida, itategemea michango yenu. Michango yenu ikiingia, msikiti insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakamilika. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na muendelee kutuombea Mungu tuweze kuyakamilisha yale yaliyotuleta hapa, ili tuweze kurudi nyumbani tukiwa salama salimin na tukiwa tumefaulu katika safari kama hii. Wassalamu alaikum.